Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli ya kuingiza fedha na kulipa katika akaunti za vikundi zimekamilika. Hadi sasa vikundi 31 vimeingiziwa jumla ya shilingi milioni 268 katika akaunti zao. Mikopo hii imewawezesha wanavikundi kutekeleza miradi walioiombea mikopo na kuidhinishwa na kamati ya fedha, uongozi na mipango. Miradi iliyokopewa na kuidhinishwa ni pamoja na vikundi vitano vimeweza kukopeshwa mashine 6, yaani mashine za kusaga mahindi, mashine 2 za kukamulia alizeti, mashine za kutengeneza sabuni, mashine za kutotolesha vifaranga vya kuku na mashine ya kuchakata vyakula vya mifugo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia vikundi vingine vimekopeshwa pikipiki 14 aina ya King Lion.
Tumeona twende tuwawezeshe kwenye vitu vikubwa vikubwa zaidi. Huu ni ubunifu ambao wataalamu wetu wamekuja nao ili tuachane na vile vimiradi vya kukopesha shilingi 2000, shilingi 200,000 ili watu wakafanye kazi. Tumeona hakuna tija. Kwa tumeenda mbali zaidi, tumeona twende kwenye miradi mikubwa ambayo itawaajiri na watu wengine huko itakakokuwa hiyo miradi.
Hicho mnachokipata leo, hiyo ni mbegu. Kuna wimbo mmoja zamani alikuwa anasema, mkulima kala mbegu, wananchi wanalala njaa. Mkila mbegu tutalala njaa. Naelewa eh? Hicho mnachokopeshwa na leo, iwe mashine iwe pesa, ni mbegu. Na nyinyi ni wakulima. Ukila mbegu nini kinatokea? Njaa. Kwa hiyo jamani, hii ni mbegu. Mimi nawaomba sana hiyo mbegu mkaipande iote. Ikiota mkifanya marejesho tutakopeshana wengi zaidi. Na tukikopeshana wote hapa, kuna siku tutakuwa hatuli njaa. Hatutakopeshana tena milioni 100, tutakopeshana bilioni 2, bilioni 3. Lakini bilioni 2, bilioni 3 ni kama ule msemo, safari huanza nani na hatua, si ndio eh? Hatua ya kwanza ndio hiyo. Ukirejesha mkopo tunaenda hatua ya pili. Ukirejesha tunaenda ya tatu, ya nne, mpaka tutafika tunakotaka kwenda. Mimi niwaombe sana sana sana, tujitahidi kwa kiwango cha hali ya juu kuyafanya hayo.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mkopo huu tulioweza kupewa mradi, kwa sababu utatusaidia, kwa sababu sisi kwanza huwa tunajishughulisha na kupinga ndoa za utotoni na kuwasaidia watoto wa kike hasa wale wanapokuwa bado wako mashuleni.